Sema tumekuwa na ligi sio rahisi, ligi ni ngumu na kila timu imejipanga, lakini ukiangalia matokeo ambayo ni kwamba tunamshukuru Mungu kwamba karibu hizi mechi mbili za mwisho kila mechi imepata goli, so ni jambo zuri kwa sababu unapotengeneza nafasi mbili tatu unapata nafasi moja, bado timu imefanya vizuri na bado wanaweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini kikubwa ni kwamba sio kufanya mfano wa ushambuliaji pekee tu, nafanya idara zote, kufanya kazi idara zote kuhakikisha kwamba huko nyuma kwenye defense haturuhusu goli, pia na kwenye attack tunapata goli. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nawapongeza vijana wangu hadi sasa. Vijana tukasafiri tukaja tena Mwanza kukutana na mechi ngumu, kwa hiyo fatigue lazima iwepo, lakini yoyote, kwa sababu kuna wengine wako injury kama unavyosema, wengine wako pengine fatigue imekuwa kubwa, tunawapumzisha, tunaingiza wengine. Kwa hiyo sema hata kesho pengine itakuwa hivyo, mchezaji ambaye atakuwa haipo katika hali nzuri, basi mwingine anachukua nafasi. Kama nilivyokuambia hivi sasa, uzuri wa kwamba Pamba Jiji dirisha dogo imetusaidia kwa sababu tumeongeza wachezaji ambao nadhani wameleta ushindani kwenye timu, wameleta ushindani kwa maana kwamba kila nafasi ina wachezaji wawili mpaka watatu. Kwa hiyo nadhani hata fatigue ikiwepo, basi nampumzisha ambaye alichoka, tunaingiza mwingine.
Yaani hii mechi ya kesho haihitaji kauli mbiu, haihitaji nani aambiwe chochote. Wachezaji wanajua nini cha kufanya, management wamefanya kila kitu kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa sawa. Kwa hiyo kesho hatuna haja ya kauli mbiu. Kitu pekee ambacho tunakihitaji kwenye mchezo wa kesho ni alama tatu. Hatuna jambo lingine ambalo tunahitaji kwenye mchezo wa kesho. Mimi binafsi sijawahi kufanya kazi kwa ajili ya pressure kutoka kwa timu pinzani au kwa mtu yoyote. Nafanya kazi kulingana na script ambayo niko nayo kuelekea kwenye mchezo husika. So siko hapa kwa ajili ya kuwajibu Coastal Union, niko hapa kwa ajili ya kufanyia kazi Pamba Jiji. Narudia, kesho kitu pekee ambacho tunakihitaji ni alama tatu. Zimepatikanaje, kwa jasho gani, kwa nini, sisi ndio tunajua. Kwa hiyo kama tutakuwa tumeingiwa ubaridi, kama tutakuwa tumeingiwa ujoto, kama tutakuwa tumeingiwa maji ya uvuguvugu, tutakutana mara baada ya dakika 90 kwenye mchezo wa kesho. Basi.
Kikubwa kama nilivyosema, tunakwenda kwa tahadhari kwa sababu kama unavyojua ligi ni ngumu. Huwezi kutegemea kama unaenda kucheza ugenini au nyumbani, unakuta tu ni jinsi gani ambayo timu yako iko utayari ule wa kupambana. Tunaona kabisa kama pointi kwa kweli uliosema pointi hazipishani sana. Kwa hiyo mtu akishinda mchezo mmoja anaruka, akishinda mchezo mmoja anaruka, lakini sisi kama Costa tunataka kusustain au tuweze kuweka mguu ili tuweze kwenda juu kuliko hapa tulipo sasa. Tunajua tuko katika position ambayo si nzuri na bado tunatakiwa tufanye effort na jitihada zaidi kuelekea kupata dhamira letu kuwa katika nafasi ambazo ziko salama, pengine nzuri zaidi za kuelekea katika mashindano ya kimataifa.
Katika mpira wa miguu uangalie sana historia ya nyuma. Mpira ni tofauti na hesabu. Kasema mbili mara mbili itakuwa nne, lakini kesho kaenda ikawa tofauti. Kwa sisi historia tunaiweka nyuma, kikubwa tuna focus katika mchezo wa kesho, kile tulichopangiwa kutafuta na mwalimu na benchi zima ya ufundi ndicho tunachokifuata kesho. Sisi tumepata alama tatu, hatukufuata historia, hilo ndo kubwa.